Kwenye zoezi hili hatuonei mtu, hatutaonea mtu, na ndio kwa sababu timu imesema hawa tuwaachie, hawa tumeona mambo yameenda vizuri, lakini hapa hapana. Shirika letu lilikuwa na mali mpaka Uingereza. Nyie mlikuwa mnajua? Mlikuwa mnajua? Bodi yenyewe inapanga kwenye jengo, kumbe jengo lenyewe la kwao. Utaratibu upi wa kwamba sasa wewe umetoka humo alafu ukapangisha mtu, wewe unarudi kuwa mpangaji? Sasa utaratibu wa wapi? Nataka tuyajue haya, lakini kubwa zaidi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, jipangeni kulisimamia zao hili sasa Tanga. Serikali imeshafanya maamuzi. Hatua ya kwanza, nenda mkasimamie maafisa kilimo wote kwenye halmashauri wanahamia vijijini, kwenye kata kule, ili wasimamie mkonge. Sasa wana taaluma ya mkonge hao, wawekeni kimkakati ili wafanye kazi ya kusimamia na kuwasaidia wakulima jinsi ya kulima mkonge. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Nenda pia nyie maafisa ushirika mlio kwenye maeneo hayo, nenda mkaorodhesha wakulima walioko tayari, muwatambue kwa majina yao na ukubwa wa mashamba wanayolima kwa kuanzia, na mratibu namna kupata mbegu. Nataka nitoe wito kwa wawekezaji mliochukua ekari zaidi ya 2000 3000, limeni ekari zote. Kama eneo jingine wameshindwa, nataka tutalichukua ili tuwape wakulima wananchi nao walime. Na tutakutana na wawekezaji wote, utuambie una ekari ngapi, umelima ngapi, mpango wako ni nini. Nataka tuone ndani ya kipindi hicho commitment hiyo kweli tunaona mkonge. Nataka tupate eneo lote ili ukipita huko hewani ni mkonge tu huko chini. Hatuna namna ya kuwawezesha wananchi, ni kuwawekea utaratibu mzuri kwenye mambo wanayofanya kila siku. Hilo ndio azimio la serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Magufuli oye!